Namna hii, alafu ukaona hapa kuna hii deki mbili kama ambavyo inaonekana. Nikikliki hapa utaona huku inabadilika kama hivi, lakini nikikliki deki nne hivi utaona hizi deki 1, 2, 3, 4. Ukikliki deki 6 itakubadilishia muonekano kama ambavyo unaweza ukaona hapa kwamba hapa tayari imeshaweka deki 6. Lakini pia ukiweka hii turn, hii tunasema ni tablet. Asante sana kwa wewe kuamua kuwa mdau wa kweli, kuamua kuwa rafiki wa kweli kupitia hapa Nyaku TV. Mimi naitwa Edson Nuru Nyaku Nyamweru. Leo bwana ninakuletea ujuzi huu hapa kwamba watu wengi wamekuwa wakijiuliza sana kwamba anakutana na Virtualdj nyingine lakini inakuwa na muonekano tofauti na jinsi ambavyo ya kwake ilivyo. Sasa kipindi kingine nitakuletea mionekano mingi zaidi ya hii, lakini leo nitafundisha au nitakuelekeza zile mionekano ambazo wewe unazo mpaka sasa hivi kwenye Virtualdj 8 yako mpaka sasa. Jinsi ambavyo unavyoweza kubadilisha mionekano, yani hizi kwa Kiingereza wanasema skin za Virtualdj yako. Labda mfano mtu mwingine umeshawahi kwenda kuitazama Virtualdj yake, ukakutana hapa kuna deki zaidi ya mbili, yani kuna deki 4 na sio deki mbili tena. Hii inakuwa imekaaje? Watu wengi ambao hatufahamu kuhusiana na hili ni kwamba wewe una uwezo wa kuweka deki 4, deki wakati mwingine hadi 6, au kubadilisha muonekano wa jinsi ambavyo inaonekana. Ni kusihi sana kwamba hii mionekano ni lazima pia uwe na uwezo wa kuizoea ili uweze kutumia, kwa sababu mtu mwingine ukibadilisha muonekano inawezekana ikakuletea challenge au ikakuletea changamoto kwenye wewe kuweza kuitumia Virtualdj 8 vizuri kabisa. Sasa ninakwenda kukuelekeza namna gani ambavyo unaweza ukabadilisha hii mionekano kwa ladha tu, uweze kupata ladha tofauti ukiwa kama DJ. Cha msingi ni wewe kwenda hapa kwenye Virtualdj, hapa kwenye hii setting yetu, kwenye hii icon. Ukishafika hapa ni rahisi kabisa. Hapa kila siku huwa napaongelea kila kwenye video yangu kwamba ukija hapa kwenye setting kuna vitu vingi, kuna audio, kuna mwingine anaweza akakupigia simu, brother, nina Virtualdj yangu lakini hailii, nikiplay nyimbo hailii, ila nyimbo zinaonekana hapo zinacheza. Kwa hiyo ni ma setting tu hapa kwenye audio setting na vitu kama hivyo. Sasa ili uweze kubadilisha muonekano ni lazima uje hapa kwenye interface. Hapa kwenye hii sehemu iliyoandikwa interface. Ukikliki hapa utakuwa unapewa preview, yani muonekano jinsi itakavyoonekana kule. Kwa hiyo iliyopo sasa hivi ni default hii hapa. Kwa hiyo unaweza ukakliki hapa namna hii, alafu ukaona hapa kuna hii deki mbili kama ambavyo inaonekana. Nikikliki hapa utaona huku inabadilika kama hivi, lakini nikikliki deki 4 hivi utaona hizi deki 1, 2, 3, 4. Ukikliki deki 6 itakubadilishia muonekano kama ambavyo unaweza ukaona hapa kwamba hapa tayari imeshaweka deki 6. Lakini pia ukiweka hii turn, hii tunasema ni tablet, utaona hapa imebadilika na huku nyuma imebadilika. Hebu tuone inakuwa imebadilikaje. Tuweze kuona hapa. Kwa mfano huu ni muonekano wa tablet. Kwa hiyo hivi ndivyo ambavyo unaweza uka change mionekano tofauti tofauti. Ndio maana kuna mtu mwingine anawezekana akawa anaitazama Virtualdj labda mtandaoni akasema, "Say brother, kuna inakuwaje hapa, mbona naona kama kuna kitu cha tofauti na vitu kama hivyo." Lakini iko mionekano mingi. Kipindi kingine nitakuja kukuonesha mionekano ambayo unaweza ukaweka ya rangi kabisa, tofauti na hii default ambayo ni black and white and red kama ambavyo tunavyoweza kutazama. Kwa hiyo kazi ni rahisi tu, unakuja kwenye setting, alafu unakuja kwenye interface, alafu utatafuta hapo muonekano ambao wewe unauhitaji. Kwa hiyo kama umeshazoea huu wa kawaida utatumia, kama hii ni default utatumia. Ukisha click tu hapo yenyewe automatic itabadilika na itakuonesha kama ambavyo unavyoweza kutazama hapo. Bwana, kama utahitaji kutengenezewa logo, unaweza ukanicheki logo ya DJ kama hii hapa. Unaweza ukanicheki kupitia namba ya simu 0756 72 31 72. Lakini pia kama utahitaji kutengenezewa jingo, kuna watu wanapenda majingo. Hizi ni baadhi ya jingo za wadau ambazo nimeshawatengenezea. Unaweza ukaisikia kama hii. Huyu ni DJ Hugs.
On 1 and 2, DJ Hugs. DJ Hugs. Kwenye mashine, DJ Anta.
This is DJ Anta.
Kwa hiyo ladha ya hizi jingo pia ukiwa unacheza kwenye mziki inapendeza zaidi. Sijataka kutumia miziki ya watu hapa, ndio maana unaweza ukacheki sauti yangu nimeitumia kavu kama ilivyo, na hizo jingo. Jingo ambazo natengeneza ni nyingi pia, ambazo unaweza ukazicheki pia hapa. Kwa mfano jingo ziko nyingi sana, kwa hiyo na tuna ubunifu wa namna tofauti tofauti. Ni wewe tu kutucheki kupitia namba ya simu 0756 7231 72. Hizi zote, hili folder limejaa jingo za wadau wote ambao tayari tulishawahi kuwatengenezea. Kwa hiyo ni wewe tu kuweza kutucheki, alafu kila kitu kikaenda sawa. Kwa hiyo hizi zote ni jingo hizi. Kwa mfano, ngoja tucheki na hii jingo ya DJE. Labda unaichukua unaiweka hapa, ukiplay itasikika kama ifuatavyo.
DJ E2 Boy.
Nafikiri umeweza kusikia.
DJ E2 Boy.
Kwa hiyo hivi ndivyo ambavyo tunafanya. Unaweza ukatucheki kwa jingo, kwa logo na vitu vingine. Lakini leo tuko tunacheki jinsi gani ambavyo unaweza ukabadilisha muonekano wa visual DJ yako. Kama ni deki 4 au deki 6, unaweza ukafanya hivyo kama nilivyoelekeza, alafu kila kitu kikaa kinaenda sawa. Mimi naitwa Edson Nuru Nyaku Nyamweru. Namba yangu ya simu ni hii hapa 0756 72 31 72. Ni cheki hapo basi kwa ajili ya maujuzi mengine mengi zaidi, ili basi kila kitu kiweze kuenda sawa. Hadi wakati mwingine niseme chao.